Kumsifu. Mafarisayo wakamwambia Yesu, waambie wanafunzi wako wanyamaze. Biblia inasema lakini Yesu akajibu akawaambia, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Ina maana wao walikuwa wana haki ya kumsifu Mungu, ili na sisi tuwe na haki ya kumsifu Mungu, tusifu katika moyo mnyofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kitabu chako Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, na ule wa 26. Maandiko yanasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walimuona Mungu akiwa gerezani kwa sababu walisifu katika moyo mnyofu. Biblia inasema waliomba na kuimba. Ina maana waliomba na kuimba. Waimbaji wengi sana tunasifu, je, tunaomba? Lakini maandiko pia yanasema yenyewe kwamba waliomba na kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuomba katika moyo mnyofu, Mungu akashuka katikati ya sifa. Baada ya Mungu kushuka katikati ya sifa, maandiko yananiambia kwamba pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika na vifungo vyao vikafunguliwa. Hii inaonyesha kwamba tutakapoimba kwa moyo mnyofu, tutakapoimba kwa kunyenyekea, Mungu atashuka, vifungo vitafunguliwa, tutakuwa huru kwa upya, maana Mungu atakuwa ameshuka katikati ya sifa. Ili Mungu ashuke katikati ya sifa, tuimbe kwa moyo mnyofu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano, ushuhuda mmoja. Mama yangu alikuwa anaimba. Wakati anaimba alikuwa yupo kwenye mazingira fulani. Aliimba kwa kumaanisha bila kuangalia hali ya mazingira hiyo. Alianza kuimba. Alipoimba kwa kumaanisha, Mungu akashuka katikati ya sifa. Mungu aliposhuka, Mungu akatimiza hitaji lake aliyoomba.